Yes, na kuona umepiga vitu vikali. Nani anakuvalisha wewe? Ni duka gani ambalo linakufanya unakuwa unang'aa kama hivyo nini? Maana una muonekano tofauti. Jana ulitisha watu sana. Yeah.
Kwanza nishukuru sana na nimefurahi kusikia nimependeza.
Ndio.
Mimi sina mtu fulani kwamba ndiye ananivalisha.
Ana uwezo wa kuvalisha, ndio. Okay.
Huwa tu mimi mwenyewe najivalisha. Nina jicho tu la kuchagua nguo kifupi.
E bwana, hongera sana, maana ni wasanii wachache sana ambao of course wanaweza wakajivalisha wenyewe. So unajua kwamba hiki hakitakiwi, hiki kinatakiwa. Okay, karibu sana. Jana umeenda kuperform ya umeenda kufanya festival ambayo ilikuwa imetikisa sana hapa Cleveland na of course imefanya vizuri sana. Na tunaona kwamba katika wasanii, moja kati ya wasanii ambao wameweza kushinda zile tuzo ulikuwa ni wewe. So ni tuzo ipi ambayo umeweza kuichukua wewe katika ule usiku wa jana?
Kwanza nishukuru sana Mungu, maana ni wengi ambao walikuwa pale lakini si wote ambao waliweza kupata tuzo.
Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Hii tuzo nilopewa ni ya Achievement Artist.
Ndio. Maybe labda unaweza ukatusomea au ina ndio.
Nadhani itakuwa ni njema zaidi.
Ndio, watazamaji wa Manye Media wanataka kujua. Yeah.
Hizi tuzo zinatolewa na Cleveland Youth Award. Huwa zinafanyika kila mwaka.
Kila mwaka, okay.
Na hapa imeandikwa Cleveland Youth Festival Award 2022, ambapo mshindi wa tuzo hii ni MANDI Classic, na tuzo yenyewe ni Lifetime Achievement.
Ndio. Okay. Mandi Classic. Oh, okay. Bwana hongera sana kwa sababu naona kuna watu jana pale walitaka kuwekea kijicho pwatu.
Lazima wawepo.
Lakini ya Mungu mengi. Unajua we ni msanii mkubwa sana na of course unafanya vizuri. Ile ngoma yako ile ya kwanza, I mean ya mwisho inatoka kwa jina gani? Nimeisahau kidogo.
Ngoma ya mwisho kwenye album ama
Ya kwenye album ambayo ulikuwa umeimba.
ambapo nimeimba pale kwenye shughuli au kwenye album?
No, ambayo ya kazi ambayo ya kwako sasa hivi ambayo ina trend.
Okay.
Ndio.
Kwenye album kuna ngoma inaitwa Happy Birthday ambayo imepeleka.
Happy Birthday. Yes, nilikuwa naisemea hiyo Happy Birthday.
Okay.
Happy Birthday ni ngoma of course imetrendi sana hapa Marekani na inafanya vizuri sana.
Nashukuru.
Ya, hongera sana. Nimeona sana watu wana comment kwenye mtandao wako wa Instagram, lakini pia wasanii wenzako jinsi walivyokupokea jana, nikaona kabisa kwamba una kitu ambacho so different ukiweza kuwa compare na wale ambao wameweza kufika pale. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ya, lakini pia kuna tetesi ambazo zinasikika kwamba unataka kutoka huku kwenye huu muziki wa kizazi kipya ambao tuko nao sasa hivi, unataka kujiingiza kwenye masuala ya gospel and something like that. Sasa sijajua kwamba hicho kitu ni kinaenda kwa ukweli au vipi, na utawaacha vipi mashabiki zako wewe wa muziki wa kizazi kipya kuwahamisha katika gospel, kwa sababu hizo ni tetesi ambazo nimezisikia sana zinavuma kwenye mitandao ya kijamii. So kuna ukweli gani kuhusiana na hicho kitu?
Kwanza nimegundua kitu kwamba
Ndio.
wewe ni mfuatiliaji wa mambo.
Ndio.
Maana ni wanasema Waswahili lisemwalo lipo.
Lipo.
Ni kweli nina kwenye maisha kila mtu ana mpango wake.
Sawa sawa.
Nilijiwekea ahadi nitakapofikisha miaka fulani nitafanya kitu fulani, na kila ambacho nilikuwa nimeahidi kwa Mungu natakiwa kukifanya kwa muda huu.
Sawa sawa.
Kiufupi ni kwamba sasa hivi tukikutana tena niite mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio. Ndio. Hongera sana kwa sababu Kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini kitakuia wewe vigumu kuchukua wale mashabiki zako wa upande wa huu kuwaleta kwenye upande mwingine, kwa sababu tayari watu walishajikita kule ambako siko kwenye masuala ya kimungu nini na vitu kama hivyo, si unajua? Yeah, so sijajua itakuia vigumu kwa muonekano, kwa muono wangu mimi. Kiukweli naona itakuia vigumu, kama vile mwanzo wanasema mwanzo vile ni mgumu. Sasa sijajua utakuwa umejiandaa vipi, kwa sababu wanasema sasa hivi wenyewe kuna international gospel ambayo sio ile ya zamani. Unajua gospel nyingi sasa hivi wanaimba like kama vile wapo kwenye muziki huu wa kizazi kipya huu wa vijana na nini ya.
Okay.
Sasa sijajua nyimbo ambazo utakuwa umetarget wewe ni zile nyimbo za international gospel au ni zile nyimbo ambazo zitakuwa zinaenda kama vile ambavyo umepanga wewe.
Swali nzuri sana. Nyimbo ambazo nitakwenda kuzitoa,
Ndio.
kwanza zitakuwa nyimbo ambazo ziko tofauti na gospel ambazo tumezizoea.
Zoea, sawa sawa.
Nitawapa mashabiki zangu ladha ile ile ambao wameizoea, lakini unajua nitaibadilisha na kuongeza matomate tomate fulani, chumvi chumvi, kachumbari nyingi,
Utaibadilisha kinamna fulani. Ndio. Ubunifu ya ni kweli.
ubunifu wa kutosha. Na kitu ambacho natakiwa ufahamu,
Ndio.
hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu.
Ndio. Mungu ni kweli.
Na imani nimejipanga vizuri, nitakachokifanya nitajitahidi kutoa nyimbo nzuri,
Ndio. Sawa sawa.
nyimbo ambayo yeyote yule akisikiliza, mimi nachoomba tu wanipe sikio lao, akisikiliza basi atajipa majibu nachokimaanisha ni kitu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiufupi kwamba sijawaacha, naomba tu wani support, ila nakwenda kuwapa kitu ambacho sasa ni kitamu zaidi, maana neno ndo jambo la msingi kuliko yote.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Yeah, tunakutakia maisha ya kiroho zaidi.
Nashukuru sana.
Yeah, lakini watazamaji wa Manye Media walikuwa wanahitaji kujua show jana iliendaje, kwa sababu nilikuwa naona kuna vurugu zilitokea pale. Hasa sijajua watu wakakimbia huko, akaja wale wanawake wote wakakufuata wewe kule, sijaelewa yani ile situation ilikuwaje, kushikana mashati vile, yani walileta vitu vya Kiswahili sana ambavyo of course vile vitu vinakuwaga sana Afrika huko. Hivi ilikuwaje yani, walikuwa wanagombania nini haswa? Walikuwa wanagombania tuzo, walikuwa ni wanawake au ni nini? Kwa sababu jana palitokea vurugu, niliona, nilikuwepo pale jana. Nilikuwepo na Manye Media tulikuwepo pale. Yeah, sasa watu wanahitaji kujua ile vurugu ni ya nini haswa, ilikuwa shida ni nini?
Unajua ulichokiona na mimi ndivyo nilivyoona.
Ndio.
Maana imetokea ghafla, tunasikia kelele, watu wana mziki ukakata.
Ndio. Mziki ukakata pale, vurugu zika yani, I say.
Na hichi ni kitu ambacho watu ambao ni waandahaji wa hizi shughuli wajifunze.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kosa walolifanya, walikuwa na watu wengi wa kupandisha jukwaani
Ndio.
tofauti na muda wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda mchache, wasanii wengi, na kila msanii umeshamwahidi atadumbuiza nyimbo tatu, nyimbo tatu.
Ata perform ya ndio.
Kwa hiyo tayari baadhi yao wasanii wamesha perform nyimbo tatu.
Tatu, ndio.
Imefikia hatua ya yule aliyeleta vurugu akaambiwa, bwana, kutokana na muda wetu wasanii hawatoweza tena kuperform nyimbo tatu tatu.
Ndio.
Kwa hiyo una perform nyimbo mbili. Fujo zikaanzia hapo. Kwa hiyo kelele zile ni alipunguziwa wimbo wake ambao alikuwa anataka uperform kwa vurugu. Lakini hiyo yote inaonyesha pia wasanii discipline ni ndogo, nidhamu sio.
Ndio. Ndogo, okay.
Maana sioni sababu ya kuleta vurugu kama zile.
Yeah, nimeona watu wanakimbizana, wanaleta vurugu, nikasema What is this?
Haipendezi. Haipendezi kabisa.
Ah, I say ni
Kwa ndo kilichotokea, nikaona watu wa purukushani nini na nini na nini.
shani nini. Mimi nilijua pale show itakuwa zimeshakata kwa sababu unajua hii ni Marekani, eh. Yeah, hii ni Marekani, so kinapotokea kitu kama kile kinaweza kikawa ni hatari pia zaidi hata kwa usalama wa watu.
Okay.
Yeah. Lakini pia nimeona jana tuzo zimegaiwa, lakini kama kiupande fulani zina upendeleo, zingine zimepewa kiupendeleo na of course inakuwaje tuzo zinazogaiwa pale zinakuwa zina majina kabisa?
Okay.
Ina maana nyinyi mnakuwa mmeshaandaliwa kwamba ata perform mtu fulani na atapata hata kama hujafanya vizuri, kwa sababu sidhani kama tuzo zinazotolewa pale on live kabisa, Manye Media iko pale nini, vyombo vya habari vingine viko pale, alafu vikawa yani tuzo zikawa printed. Yani hii ni kitu ambacho of course it's look like a fake. So sijajua kwamba hizi tuzo zinaprintiwa pale pale au zinakuwa zimeshaandaliwa, na kama zimeshaandaliwa ina maana hata kama utakuwa umefanya vibaya lazima utapata. So hii iko vipi? Hii ina ukweli gani?
Swali nzuri sana.
Ndio, ndio,
Lakini hili swali ulitakiwa uulize waandaaji. Maana hata mimi sielewi ni mfumo gani wanautumia.
ndio, sawa sawa,
Maana kuna muda wanadai kwamba tunaangalia kura zinazopigwa online.
ndio,
Ni vigezo vyao, mimi sijui.
sawa sawa. Yani kuna kura huwa zinapigwa online na mtu anashinda, anashinda. Oh my God,
Lakini pia kuna majaji pale siku ya sherehe, nadhani umeona jana, ambao walikuwepo pale.
ndio,
Sijajua nao wanajaji nini. Sijui vigezo vyao.
ndio,
Na majaji sijui ni vigezo gani wanatazama, maana wengi si wanamuziki.
ndio.
Kwa hiyo sielewi kwamba
Yani unataka kuniambia kwamba hawana ile experience ya kujaji kwamba mwanamziki ili ashinde anahitaji awe na vigezo gani, si ndio?
naweza nikasema hivyo, lakini nina mashaka maana siwajui.
Ndio,
Inawezekana wao wana vigezo vyao wanavyovitazama, na mpaka wameitwa majaji, na maana kuna vitu wao wameaminika kwamba wanavyo, wanaweza wakaviweka sawa.
ndio,
Kwa hiyo napata mashaka hapo, lakini tu niwapongeze, wamefanya jambo nzuri, lakini wawe makini kuepusha vurugu kama hizi.
sawa sawa. Yule aliyeleta vurugu,
Naam.
ni msanii, na kama ni msanii alishinda au walimweka katika kategori ipi? Kwa sababu anaonekana kama vile design fulani alilewa, right?
Sina uhakika, ila nachojua ni msanii.
Yep. Ndio, ni msanii.
Ni msanii.
We unamjua?
Namjua.
Unamjua? Oh, okay.
Namjua.
Wapenzi watazamaji wa Manye Media, kama mnavyoona niko na Mandi Classic. Yupo anatupa habari zile ambazo zilikuwa zimeenda ku happen siku ya jana. Mandi Classic,
Naam.
jana tuliona kidogo umechelewa kuingia kwenye show. So ulikuwa unaonyesha watu utofauti kati ya wao na wewe au ulichelewa kwa mazingira gani? Kwa sababu tumeshazoea kwamba mtu akichelewa kwenye show ni kwamba, maana nilikuwa nimesikia pale kuna watu wanasema Mandi Classic ni mtu ambaye ana so proud, anajisikia nini, ndio maana umeweza kuchelewa pale, kwa sababu ulivyochelewa ndio show zikawa ziko vibe zaidi.
Okay.
Yeah, so wewe ulivyoingia wewe ndio pale mambo yote yakawa yanaendeshwa sasa, lakini kabla yako wewe nothing, kwa sababu nilikuwepo pale muda mrefu. So unalisemaje kwa hilo kwamba watu wana kunaniliwe kama huko unajisikia sana, yani ni msanii ambaye of course unajiproud yani hivyo. Yeah.
Kwanza ni mtazamo wa mtu.
Sawa sawa.
Babangu kuna siku aliwahi kusema ukivaa mawani nyekundu kila kitu utakiona chekundu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukinitazama kwa jicho la Mendy anaringa, anavimba, utaona hivyo hivyo. Lakini kiukweli mimi ni mtu simple sana. Na mpaka mimi nigombane na mtu ama niwe tofauti na mtu, basi huyo mtu anakuwa sio mwelewa kabisa.
Sawa sawa.
Naweza nikaona kitu na nikosea hata mara 7 na nisichukue ile action, yani nisichukue hatua ya kusema kwamba nimegazibika, sijui ugomvi, hapana. Ila pia nijibu kuchelewa, sijachelewa.
Ndio. Ndio.
Nimefika on time kabisa. Mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa natakiwa ni perform mwishoni kwa kutokana na muda ambao nimefika.
Sawa sawa. Sio kwamba unatakiwa kuperform mwishoni ndio maana ukaamua kuchelewa.
Hapana. Kutokana na ratiba iliyokuwepo na muda ambao nimefika, nilikuwa on time kabisa.
Ndio.
Maana wasanii wengine wengi sana wameperform nikiwa nipo pale na nimevumilia, nimekuwa mstaarabu, vurugu zimekuwepo ila sijaondoka. Nimekaa nikiwa nasubiria muda wangu, muda ukafika, nikafanya nilichotakiwa kufanya.
Aisee, hongera sana. Hongera sana.
Nashukuru.
Mandi Classic, unataka kuingia kwenye gospel.
Okay.
Utaweza vipi kuchange muonekano wako huu ambao ulikuwepo nao sasa hivi, yani na umeshazoea au utafanya kama vile wanasema zile international gospel kwamba hutobadilisha muonekano wako lakini nyimbo zako zitakuwa ni za gospel?
Okay.
Swali la kwanza. Lakini pia swali la pili,
Okay.
utaweza kumudu vipi zile situation za wanawake? Unajua wanawake nyie wasanii waga mna madem, tunasema madem utaweza vipi kuepukana nao, kwa sababu sio kila mwanamke anayekuja kwako anakuwa yuko tayari kwamba ili wanapenda vile ambavyo muonekano wako, the way jinsi unavyoimba nini.
Mademu. Okay. Okay.
Utaepuka vipi? Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye of course kumwepuka inakuwa ni ngumu kiupande fulani.
Nianze na swali namba 1.
La kwa moja. Muonekano.
Bahati mbaya sana
Ndio.
Wakristo na watu wengi tumekaririshwa.
Ndio.
Ili uweze kuwa mtu wa huduma kwamba unatakiwa uvae suruali kubwa, mashati makubwa, viatu virefu.
Suti muda wote unakuwa umevaa suti.
Kitu ambacho si kweli kabisa. Kinachotakiwa kwanza ni mtu wa Mungu kuwa smart kuliko watu wa dunia.
Ndio.
Maana mtu akiangalia mtu wa Mungu anasema natamani kuwa kama yule. Badala yake mambo yamechange, kwamba mtu wa kidunia ndo anakuwa smart, watu wa dini wanakuwa sio smart. Huo ni uelewa mdogo.
Wow. Sawa sawa.
Mimi nachojua watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwa smart. Wasiwe kwanza na vitambi, wafanye mazoezi, maana wanatakiwa kusafiri kutoa huduma kwa nguvu. Sasa unapokuwa mzembe huwezi kufanya vitu vingine.
Hivyo, ya, ni kweli. Ya.
Lakini tumekaririshwa. Kwa hiyo sisi ambao ni generation mpya tunatakiwa kuonesha watu vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Na wakati sisi tutakuwa tunabadilisha watu na kuwaonesha mtazamo mpya, ndipo watakapokuja kugundua kwamba kumbe sisi tumekaririshwa.
Pia, ndio.
Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa smart. Mungu mwenyewe ni mtu smart. Vitu vyake ni safi. Mungu ni msafi. Ndio wanasema heri wenye mioyo safi, maana wao watamuona Bwana.
Amen.
Sasa ukisikia wenye mioyo safi,
Hadi naona hadi mistari ya Biblia tayari umeshaanza kui. Hongera sana aisee.
hatari sana. Nashukuru. Kwa hiyo hicho ni namba 1.
Yeah. Ndio.
Lakini kuhusiana na umesema mabinti, na nahisi watu wengi watakuwa na swali kama hizo.
Yeah, mabinti. Yes.
Mwingine anaweza kahisi mshikaji atakuwa amekwenda kanisani, labda kuna binti amemwona.
Kuna binti, yes.
Lakini ngoja nikwambie, kibinadamu tu, kiakili tumia. Je, kanisani kuna mabinti wengi kuliko huku kwenye mziki?
Hapana.
Ina maana kwamba huku kwenye mziki nimewacha wengi. Kwa hiyo ni maamuzi magumu ambayo nimechukua na imani kwamba Mungu atanisimamia na najielewa na haya mambo tumeyapitia.
Wengi ni kweli. Ni maamuzi magumu kweli, yeah.
Kwa hiyo haya ni babaishi, na najua watu wengi watasema mambo mengi yatatokea, lakini moja litabaki pale pale.
Ndio.
Mimi ni binadamu na Katika Mungu atanipa nguvu za kushinda vishawishi.
Sawa sawa. Ndio. Amin. Amin. Ongera sana, ongera sana. Mungu aweze kusimamia katika hiyo safari ambayo unatarajia kwenda. Lakini pia wapenzi watazamaji wa Manye Media, niko na Mandi Classic. Mandi Classic of course ni mwanamuziki wa kizazi kipya na anafanya vizuri sana hapa nchini Marekani kama mnavyomuona, lakini pia he going to change the music now. Yeah, anakwenda kuimba gospel. Kwa hiyo mtarajie gospel kutoka kwake, international gospel. Na of course kama anafanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya, akienda kwenye kiroho zaidi pia anaweza akaperform vile ambavyo anaweza kuperform according to their best level, au sio? Yeah, kumbuka mimi naitwa B2M, hii ni Manye Media. Mandi Classic, umeonekana kwamba Innoss'B amekuposti kwenye mtandao kwa Instagram, na siku ya tarehe 17 Septemba tunaye hapa Alikiba Lexington atakuja kuperform na wewe umesadikika kwamba utaenda kwenye hiyo show pia kuperform.
Sasa. Sasa.
Sasa sijajua kwamba wewe unataka kutuongopea sasa hivi, unataka kuokoka na wakati unatarajia kwenda kuperform tena huko. Ye, inakuwaje haya mambo haya? Yaani hebu waweke sawa watu, kwa sababu unaonekana kama vile unataka kuacha nyimbo hizi za kufanya nanili muziki wa kizazi kipya uhamie kwenye gospel, lakini bado unaonekana kama unahitaji bado kuperform.
Okay.
Sasa hebu waweke wazi watazamaji wa Manye Media, waweke wazi hicho kitu.
Okay. Sababu
Innoss'B, yeah, Innoss'B amekuposti wewe na wewe ndo ni ndio.
ni kweli unachokizungumza, na ili ambayo nataka kulizungumzia hapa litasaidia watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwanza, wanitegemee kuniona kwenye matamasha yao. Sintoacha.
Ya muziki wa kizazi kipya, ndio.
Kwa nini? Ndio, kwa nini?
Ndio. Waweke sawa, waweke sawa kwa sababu watu hawaelewi elewi.
Nitakuwa mjinga sana
Ndio.
mimi nikafika mbinguni nikajikuta niko peke yangu. Kevin nimemwacha kule. Mimi nachokifanya sasa hivi na style nilokuja nayo, nachukua injili kutoka kanisani kuipeleka kule.
Ndio. Kule. Kwa sababu kule ndo kwenye watu wako.
Kule ndiko viumbe pinzani vipo.
Sasa kule utakuwa una perform injili, utakuwa una perform ndio, wanataka kujua
Sawa sawa. Kule nitakuwa na perform injili.
injili kwenye ndio
Ndo maana ya kubadilika. Nimetoka kwenye nyimbo za muziki wa kizazi kipya kwenye gospel, kwamba ile gospel imebeba ujumbe ambao ni neno la Mungu.
muziki wa kipya hiki unaingia kwenye gospel. Ndio. Utaenda kwanza kwenye show ya Alikiba kuperform.
Nitakuwepo, maana ndugu zangu atakuwepo pale.
Maana ni Septemba tarehe 17 Lexington.
Nitakuwepo.
Utakuwepo.
Ndio, lazima.
Ya, nimeona pale kwenye maswala posters nini, upo wewe, upo.
Tarehe 17 nipo, na ninachokifanya pale ni kuwapa habari njema ndugu zangu kwenye zile jukwaa, maana pale ndipo wagonjwa wengi walipo.
Ndio. Upo.
Unagundua
Ndio.
kosa kubwa sana la Wakristo wengi,
Sawa sawa.
wanahubiria wafuasi wao kanisani ambao tayari wale wameshampokea Bwana, na tunatakiwa kuhubiria watu ambao hawamjui Bwana, na hao watu ambao hawamjui Bwana hawaendi kanisani. Sasa inachotakiwa sisi ni kuwafata kule waliko, ambako ndo huko kwenye hizo tamasha. Nampenda sana Good Luck, mwimbaji wa Tanzania, maana naye amenifundisha kitu.
Yeah, good luck, yeah.
Amekuwa akiperform kwenye fiesta, maana kule ndiko wagonjwa waliko. Sisi ni kama msalaba mwekundu, tunakufuata uliko.
Sawa sawa.
Baadaye tukishakufuata kuliko tunakupeleka hospitali ambako ni kanisani sasa.
Na samani, kwa heshima yangu mimi mtangazaji, nilikuwa naomba tuitoe hiyo kofia hapo juu angalau watu wakuone.
Okay? Kweli? Una mambo wewe. Kwa nini haswa?
Hamna.
Kwa nini?
Hamna, kuna kitu nilikiona jana.
Kweli eh?
Yeah, kuna kitu nilikiona. Hebu naomba fungua hivi kidogo tuone. Itoe, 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 itoe. Oh, umeshakata hizo. Kuna kipindi nimekuona huko na vinywele fulani vidred au ndo maandalizi hayo?
Nimeamua kufanya jambo.
Na kuona kweli umeamua, kwa sababu ulikuwa una vidred fulani hivi tena juzi juzi kati tu hapa.
Hizi nywele nimezikata nimekuwa nazo kwanza miaka 7.
Ndio. Miaka 7, ndio.
Ni jambo ngumu mtu kunishawishi kukata nywele zangu.
Ni kwa sababu nywele ni moja kati ya muonekano wako ulikuwa.
Ilikuwa ngumu sana. Okay.
Yeah.
Na watu walikuwa wameshanikariri nikiwa na nywele. Kwa hiyo nimeamua na nimezamiria kufanya huduma. Kwa hiyo watu ama mtu yoyote atakavyofikiria, anavyoweza kunichukulia, huwezi kumpinga ndugu yangu. Kwa acha tu anichukulie hivyo, lakini mimi nimeamua kufanya kitu ambacho nimekiona ni bora zaidi na nimebadili muonekano. Ukiangalia hata hereni zangu tena sivai, nimetoa.
Yeah, nimekuona pia hauna hereni.
Kwa hiyo kuna vitu vinabadilika na kweli naomba wanizoee, wanivumilie kidogo.
Ni kweli.
Unajua vitu haviwezi vikabadilika vyote ghafla.
Wakuache kidogo. Lika ghafla, ni kweli.
Kuna vitu vingine vimeshakuwa kama tabia. Kwa hiyo vitakwenda vinabadilika pole pole. Kwa hiyo wanizoee hivi hivi, acheni wenye mizigo ya dhambi waje na mizigo yao.
Embu waambie watazamaji wa Manye Media watarajie nini kutoka kwako kwenye huu muziki wa ambao unaenda kuufanya.
Bwana atatubadilisha pole pole. Kwanza wategemee kupata
Ndio. Ndio.
ujumbe mzuri sana wa Mungu katika nyimbo.
Ndio. Ni kweli.
Lakini pia nitawatolea nyimbo ambazo ni nzuri nzuri, zitawafariji, zitawafundisha, zitawaongoza kumjua Mungu.
Na kuwafundisha pia.
Yaani zina maneno mazuri. Tena mimi nyimbo zangu vijana.
Na of course unavyoongea hivyo kuna watu unawakasirisha.
Okay.
I know it. I know it. Kuna watu utakuwa unawaboa kiupande fulani kwa sababu watu wameshakuzoea, wanamwambia ah, huyu naye anafanya nini tena atanilia ni, na usishangae kuna watu wataku unfollow kwenye Instagram.
Kabisa. Mzamendi. Nimemisi hata perform tena. Okay.
Yeah, wataweza ku unfollow kwenye Instagram, lakini pia utabadilisha vipi YouTube channel yako
Okay.
kuiweka katika ile nini, katika ile platform ambayo inaenda kuja sasa hivi ya gospel nini?
Sawa. Sawa.
Utabadilisha jina ile classic, hiyo jina lako la Mandi Classic litakuwepo, au utaweka mifumo, utafuta zile videos zilizokuwepo mle kwenye YouTube channel yako au
Okay.
ndio
Kila jina lina maana yake. Na jina huwa linavutia kitu.
kitu? Ni kweli,
Sasa kwanza nilikuwa na mpango
ndio
nibadili jina, nifute video zote zote, lakini hapana, sitoweza kufanya hivyo.
zote zile ambazo ulizokuwa hivyo.
Maana hii ni historia ya maisha yangu,
You keep the history of your life.
ili wengine wajifunze kutoka kwangu kwamba jamaa alianzia hapa na akaelekea huku. Kwa ile ni njia mwingine anaweza kujifunza kupitia mimi. Lakini hilo la jina, kadri Roho wa Bwana atakavyoniongoza, kama litabaki Mendy au nitabadili sijui, Bwana ataniambia.
Yeah, kwa sababu pale usikia kwamba bwana mchungaji Mandi Classic. Yani hilo jina tu kwanza, mchungaji Mandi Classic.
Mendy Classic. Kwa atataka kunijua zaidi, akinijua nampa na neno.
Atataka kujua zaidi kwamba asante sana. Kwa hiyo unawaambia wapenzi watazamaji wa Manye Media waendelee kukufuatilia, wasikuchoke na wahitaji vitu vizuri, right?
Okay. Right. Kwanza nawashukuru sana Manye Media, kazi nzuri mnafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana na nitazidi kuwaombea.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Watazamaji wangu wa Manye TV, Manye Media, Manye FM, najua na CEO wenu ambaye ni Mr.
Ndio. Yeah. Media, ndio. Yeah. Yeah.
Kevin Diploma ambaye anajiita Kevin Matias.
Yeah, Kevin Diploma.
Mwambie jamaa ni muda wa Bwana, Bwana anatuita tufanye kazi.
Yeah, ndio. Na
Unajua fanya kazi ya Bwana ukiwa kijana.
ni nzuri sana, ni kweli.
Mimi niwaambie kwamba endelea kunifuatilia Instagram yangu, natumia Mendy Classic sasa hivi, na yani social media zangu zote natumia Mendy Classic, na kadri Roho wa Bwana atakavyozidi kuniongoza tunaweza tukachange pia, tutawataarifu.
Ndio. Yeah.
Lakini ndugu zangu, tuje kwenye show ya Alikiba, tuje tusapoti vijana.
Ndio. Ndio.
Unajua vijana ndo nguvu ya taifa.
Nguvu ni kweli, yeah.
Bwana amesema fanyeni kazi pia kwa akili.
Sawa.
Wanachokifanya vijana wanatafuta hela. Hatutaki kuwapinga, tuwape neno, tuwakumbushe kwamba Mungu yupo, lakini watafute hela zao.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Unaona? Sasa material kama haya Kwa wale wenzangu na mimi wenye masuruali makubwa hawawezi kusema hivi, maana mimi ni kijana mwenzenu, ni rahisi kunisikiliza na ni vyepesi mimi kuwaelewa, maana na mimi niko kwenye ujana huo.
Ni kweli. Ni vipi? Liza, ni kweli ya.
Kwa tufanye kazi, tupambane, lakini tusisahau kwamba kuna Mungu.
Sawa sawa.
Hilo ni la msingi sana. Mi nashukuru sana, nashukuru sana na niwaahidi nitafanya kazi nzuri na nitakuwa mwaminifu katika hili jambo ambalo nimeamua kufanya, na burudani zote tutakwenda kuzitoa kama kawaida, hakuna mtakachokimisi. Badala yake tumewaongezea manyamanyama, wanasema nini yale yote tu, pilau,
Pilau, masoseji, ndio.
tomate nyingi, ndimu, chumvi, binsali, Kuna vitu vinaitwa mayonnaise.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo mi nitafurahi sana nikifika mbinguni, nipo na wewe, nipo na CEO Kevin Diploma, nipo na ndugu zangu, inakuwa ni furaha kuliko mi peke yangu niende mbinguni.
Asante sana. Ndio. Ndio. Diploma, yeah. Ni kweli.
No, nikaona no, acha ujumbe ni wapekee kwa ndugu zangu ili tuweze kwenda mbinguni.
Yeah. Maisha fainali uzeeni wanasema.
Na umri unakwenda, ila hii ni ahadi yangu, nisikukate mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Hii ni agano langu na Mungu ambayo nilijiwekea, nikitimiza miaka fulani kuna kitu nitafanya, na kile kitu kimetimia kwa wakati huu.
Ndio. Ndio. Fanya, yeah.
Sasa siwezi kumdanganya Mungu, sina huo ubavu.
Sawa sawa.
Lakini maisha ni mafupi, tukumbuke Mungu vijana. Chochote, hata kama kweli unafanya music, ni Mungu, muombe Mungu kila kitu. Hakuna kitu kibaya huku duniani, ni wewe unavyokitumia na unavyokichukulia. Mziki sio mbaya, vijana waendelee na mziki, wamjue tu kuna Mungu, hakuna kitu kibaya na Mungu atatubariki. Nashukuru sana.
Okay. Kwa hiyo matuzo yako haya utatuachia Manye Media? Baada ya kuwa umeokoka nini, utatuletea ofisini ama tu au utakaa nao kama ukumbusho kama unavyosema?
Kwanza futa kauli. Kusema ni baada ya kuokoka. No, mimi nimeokoka muda mrefu sana.
Ndio.
Unajua kuokoka ni kumjua, ni kujua kwamba Yesu alikuja kukomboa ulimwengu, alikufia, akafa na akafufuka. Ukishajua hilo kwamba Yesu ni Bwana, tayari wewe umeshazaliwa mara ya pili. Tayari umeshaokoka. Kwa Bwana kitendo cha kutufia msalabani, mimi niliokokea pale pale. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi, hizi ni kumbukumbu na hizi ni pongezi kwa kazi ambayo nilikwenda kufanya.
Sawa.
Unajua nyimbo zetu hizi za Bongo Flava zimepishana.
Ndio.
Kuna zile mbaya kabisa wanatoa matusi, zile mbaya. Ila sisi tunashauri watu, tunaimba mapenzi, tuishi vizuri na wake zetu.
Zetu. Yeah, ni kweli, yeah.
Hivi ni vitu ambavyo hata kwenye Bible vipo vya namna hii. Kwa hiyo hii nitazitunza kwa heshima yao ambao walinipa, maana
Tuzawadie hata moja bwana. Tuzawadie moja Manye Media tunahitaji tusaidie, tuzawadie moja.
na mimi hapana, hizi sitoweza kuwapa, maana hizi ni za kwangu kabisa, ili mtoto wangu akija kuona kesho anasema okay, baba alifanya jambo nzuri, wakampongeza.
Yeah. Yeah.
Na hisi sio jambo mbaya.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana kwa time yako. Tumekuja hapa hotelini kukushtukiza baada ya kumaliza show, maana jana ilikuwa ni ngumu sana kukupata kutokana ulivyomaliza tu show ukawa umeondoka nini na vitu kama hivyo.
Nashukuru.
So shukrani sana kwa kupotezea muda wako nini na vitu kama hivyo.
Hamjapoteza, mko sahihi kabisa. Siku nyingine mje.
Yeah, ndio. Asante sana. Bwana, tuko na Mandi Classic kama mnavyomuona hapo. Ni msanii of course anaenda kuchange, lakini pia anaenda kufanya vitu vizuri sana, vikubwa sana.
Sema msanii wa nyimbo za Injili.
Yeah, ni msanii wa nyimbo za Injili.
Asante.
Ni msanii wa nyimbo za Injili. Okay, karibu sana kwake na usimkimbie.
Anahitaji vitu vizuri sana vya kukubadilisha wewe kutoka kwenye vitu fulani kuingia kwenye vitu fulani, au sio? Ya, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel zetu za Manye Media, kwenda kushare na kucomment katika mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaweka macomment pale, alafu kisha sisi tutakujibu vile ambavyo inavyotarajia, au sio? Benson Town ndo habari ya mjini, you know what, no time is it step time yo. E bwana, mimi naitwa B2M au unaweza ukaniita JDN06 kwenye mtandao wa Instagram au unaweza ukaniita Cool J, au sio? Ya, leo ni siku nyingine tena, unaangalia Manye Media, lakini pia nikwambie kitu, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Manye Media, lakini pia kutembelea katika mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaweza ukashare pale alafu tukajumuika wote. Leo niko na msanii ambaye of course yuko hapa nchini Marekani. Labda kwa kifupi nikwambie tu hapa tupo Cleveland, Ohio. Kuna kitu ambacho kinaenda kuhappen siku ya leo, na leo niko na msanii ambaye of course anafanya vizuri hapa Marekani na atatuambia kwamba ndoto zake za kimaisha na wapi anapoelekea ili muweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho amewaandalieni nyinyi watazamaji ambao mnaangalia sasa hivi Manye Media. E bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwa jina labda tuweze kutuambia kwamba unajulikana kwa jina gani, labda watu wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina la Mandy Classic alimaarufu kama Kisu Baby. Kwa sasa naitwa kama Fimbo ya Musa.
Aha. Fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Lakini pia unajulikana kwa Mandi Classic, yeah?
Na nahisi hiyo ndo maarufu sana.
Yeah. Okay, leo kuna kitu gani ambacho kinaenda kuhappen siku ya leo? Maana nimeona kwenye mitandao umeposti like kama kuna kitu kinaenda kuhappen, so watazamaji wa Manye Media wanataka kujua kwamba ni kitu gani hicho.
Kiukweli leo kuna jambo kubwa ambalo lina happen usiku wa leo.
Ndio.
Ni show ya Cleveland Youth ambayo hii ni tamasha kubwa huwa linafanyika kila mwaka.
Okay.
Na leo ndo tarehe yenyewe ya burudani ambayo itakuwa usiku wa leo. Kwa hiyo leo kuna jambo kubwa ambalo litakuwa lina happen pale, wasanii tofauti, mamodo, wa kike, wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, sarakasi, vitu kama hivyo.
Okay, sawa sawa. Nimepita pita kwenye peji ambazo of course za hapa Marekani zinakuzungumzia sana wewe.
Okay.
Ya, nadhani kwamba kuna wengine wanasema kwamba unataka kujitoa kwenye muziki wa design ambayo unaofanya sasa hivi uingie kwenye gospel. Kuna ukweli gani kati ya hilo?
We mbea sana ndugu mtangazaji, mbea sana.
No. Huwa napenda sana kufuatilia kwa sababu unajua sisi watu wa media.
Research ni nzuri, ni kweli.
Yes. Yeah. Ndio.
Unajua
Na kabla sijakukatisha, wanasema kwamba unataka kujitoa katika muziki huu ambao tuko nao sasa hivi, lakini unafanya kazi ambazo zinaenda viral sana. Sasa sijaelewa kwamba unatoka au unawatisha watu. Watazamaji wa Manye Media wanataka kujua kwamba kuna ukweli gani kuhusiana na hicho.
mi nahisi kwamba huenda ni tusubiri muda.
Mbona kama unaficha?
Tuipe muda. Sijaficha.
No, usifiche. Waambie watu kitu ambacho ulichonacho wewe, kama unahitaji kujitoa au ni kwa muda gani, labda unaweza ukawa sio muda huu hapa, labda ni mwaka kesho. Yes. Na labda emu wajaribu kuwaambia wapenzi watazamaji.
Okay. Kiukweli kuacha mziki kwanza haiwezekani, nitaendelea kufanya mziki.
Ndio. Muziki, ndio.
Lakini kadri siku zinavyokwenda tunazidi kukua.
Ndio. Ndio.
Na nahisi ndani yangu kuna kitu kina niambia ni muda sahihi wa kumwimbia Mungu.
Sawa sawa.
Nahisi hili jambo sikutaka kulizungumza mapema sana, maana Mambo mengine ukiyaongea mapema yanakuja kuna wachawi ndugu yangu.
Ndio. Yeah, ni kweli, ni kweli, na
Yeah. Nategemea kumwimbia Bwana siku zijazo.
ni kitu kizuri kwa sababu sio dhambi. Ya, sio dhambi, lakini pia watu najua wengi walishakuzoea katika industry ya muziki ambao huu tunaofanya sasa hivi. Unajua, kwa hiyo ukifanya kama unataka kutoka utawasikitisha watu. Umeokoka, huduma yako zaidi itakuwa inafanyikia wapi? Kwenye majukwaa ya show au una sehemu ofisi kabisa ambayo huduma yako itapatikana? Watu wanataka kujua huduma yako itapatikana wapi zaidi ya kiroho, watu kama Kelvin Diploma 1 waweze kuja kupata hiyo huduma. Yes, itapatikana wapi? Una ofisi tayari kanisani au ni sehemu gani? Watazamaji wa Manye Media wanahitaji kujua hicho.
Okay.
Ndio.
Mimi ni mshiriki kwanza wa kanisa la Methodist ambalo lipo Kentucky, Lexington.
Lexington. So unataka kuambia kwamba watu wa Lexington wataipata hiyo huduma, watu wa Louisville wataipata hiyo huduma?
Kabisa.
Okay.
Kabisa. Kwanza ukija kanisani utapata huduma, lakini pia mimi kanivyokuahidi, najua kuna watu ambao ni si vyepesi kufika kanisani, haswa vijana wenzangu ndo watu ambao nadili nao haswa.
Ndio. Sani, ni kweli. Ndio. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nitahakikisha na kwenda kujiunga na vijana wenzangu katika sehemu ambapo walipo ili kuweza kuwapa huduma na kuwa, yani ni mambo ya kuelekezana na kuoneshana. Nadhani vijana wengi ni waelewa, ndo kitu ambacho nitakifanya.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi nasali pale
Na hilo kanisa linaitwaje?
Methodist Church.
Okay, okay, kwa hiyo tunaweza tukaweka adresi ya watu watakaotaka huduma yako waje kukufikia, kukuona nini.
Yeah. Ni kanisa kubwa pale Lexington.
Ndio. Ndio.
Mtu yoyote akifika Lexington akasema mimi nataka kwenda kusali kwenye Methodist Church kwa Pastor David,
Lexington, ndio. Atakuwa ameshakupata zaidi.
na mtoto mdogo, haina haja ya kutumia GPS, mtoto atakupeleka.
Ndio.
Maana ni Pastor David ni mtu ambaye anafahamika na ndilo kanisa kubwa ambalo Waswahili ama watu kutoka Afrika Mashariki wengi, maana service ni ya Kiswahili.
Mika, ndio.
Kwa hiyo huduma zinatolewa kwa lugha ya Kiswahili, kwani East Africa wanaielewa sana.
Sawa sawa. Utapatikana Kiswahili, ndio. Sawa sawa. Hongera sana na okay. Kwa hiyo hilo kanisa liko Lexington, right?
Yes.
Okay, kwa hiyo wale watu wote wa Louisville wana uwezo wa kuja kupata huduma yako wewe kama mashabiki zako pia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Watu wa Bowling Green kama mimi hapa naweza kuja na kaka yangu Kelvin Diploma.
Okay. Kevin Diploma pia anaweza kuja. Kwanza Kevin, ngoja nikwambie kitu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna kitu anacho.
Ndio.
Kuna watu wengi sana hapa duniani
Ndio.
hawana uwezo wa kusema, ila mdomo wanao. Lakini Kevin ana uwezo wa kuzungumza mzuri sana. Na hii inaonyesha Kevin ni mwinjilisti.
Amen. Salamu zake zimefika Kelvin, popote ulipo.
Mwambie afanye hatua.
Kelvin Diploma, yeah, anapatikana kwenye Instagram, unaweza kumtafuta pale, anaitwa Kelvin Diploma 1. Kelvin Diploma 1.
Diploma 1.
Yeah, nenda pale. Yeah, ni kijana ambaye of course anafanya vizuri. Anafanya vizuri, yeah.
Yeah. Na kitu kingine okay.
Ameokoa vijana wengi sana hapa Marekani, ikiwemo na mimi mtazamaji.
Na wewe.
Mimi mtangazaji.
Na kitu kingine ambacho pia wana Manye Media nitaka waelewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua watu wengi hawajui kama mimi nimebatizwa.
Oh, ulibatizwa?
Mimi nimebatizwa muda mrefu, tena maji marefu.
Hongera sana. Ulibatizwa hapa hapa Marekani au kipindi upo Afrika?
Hapana, mimi nimebatiziwa hapa hapa.
Hapa Marekani.
Na kwenye YouTube ukiandika ubatizo wa Mendy Classic, video inakuja.
Ndio. Itakuja. Watu wengi hawaijui hiyo.
Hawajui. Kwa hiyo watu wengi huwa wananifuatilia na muonekano wetu basi.
Watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui kabisa. Mwako ya kujua kwamba umebatizwa.
Afu kitu kingine nimejifunza, usijaji mtu kwa muonekano.
Ndio. Muonekano ni kweli. Yeah.
Na usijaji mtu kwa kumuhisi, utakuwa unakosea. Maana wewe sio Mungu kwamba unaweza ukahisi na kitu na jambo liwe vile vile.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tunakosea muda mwingine kuwahukumu watu kwa kuhisi na kwa muonekano. Mtu akiniona hapa
anaweza akakuona muuni muuni,
huenda Bible sisomagi, huenda kanisani, lakini sio kweli. Nisikilize, nikishasema unaweza ukajua huyu ni mtu dunia inasema hivi, kuko methali inasema ongea tukujue wewe ni nani. Ukitaka kumjua mtu mpe muda aongee.
Sawa sawa.
Ndio maana mara nyingi watu wenye hekima huwa wananyamaza ili akujue. Maana ukizungumza tu anajua andazi ni andazi, kiazi hichi.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo nashukuru sana. Karibuni kanisani.
Asante sana.
Kwa Pastor David, Lexington, Kentucky.
Jamani, pale kwa Pastor David Pale unaweza kufika Lexington.
karibu sana.
Kwa wale watu wa makazi wa Louisville, nadhani kutoka Louisville mpaka Lexington ni 1 hour.
1 hour.
Yeah, mnaweza mkafika pale, watu wa BG Bowling Green kule kwetu kwa kina Kelvin Diploma, kwa kina Jaden 06, tutakufikia wewe na utatupa huduma. Karibuni sana jamani. Lakini hongera sana.
Nashukuru, nashukuru. Na wewe pia fanya hatua.
Asante sana.
Naitwa Jaden 06. Unaitizama Manye Media na hii ni Manye Media. Manye Media. Manye Media.